Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
إلا صيحة واحدة وهم يخاصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu ambao mnaotazama katika hali hii ambayo tayari tulionayo. Mimi Sheikh Hassan Yasini Mchondo, Sheikh wa kata hii ya Kiseke, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Leo tulikuwa tunafanya dua kwa ajili ya kumuomba Allah aweze kututengenezea kituo hiki cha afya ambacho tulipofikia hapa, na kumpongeza shekhe wetu wa mkoa na kumsurprise kwa dua ambayo tulizozifanya shekhe wetu wa mkoa, lakini kuzidi kuwaombea dua wale ambao waliotoa kwa aina moja au nyingine mpaka kufikia pahala kwamba kituo hichi kimefikia hapa tulipopiga bati, na ambao tayari walioahidi na ambao walioahidi wametoa na ambao hawajatoa pia Allah wafanyie wepesi ili ahadi zao ziweze kutekelezeka. Kwa kweli ni shukurani kubwa za dhati tunazozitoa sisi watu wa Kiseke kwa ujumla na Waislamu wa Kiseke, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa kuwashukuru Waislamu na wasiokuwa Waislamu walijitoa kwa hali na mali, wote kwa pamoja bila kuchagua, tunawaombea dua. Lakini pia tunamwombea dua mufti wetu wa Tanzania kwa jicho lake ambalo aliweza kumwona shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan kutuletea kwa shekhe wetu wa mkoa, na shekhe wetu wa mkoa mratibu wetu wa vituo vya afya pia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na fanaka na mwisho uliokuwa mwema. Shekhe wa mkoa kama shekhe wa mkoa kwa nafasi yake yeye, hatuoni kama itakuwa ni vizuri yeye kuwajibu watu ambao wanamnyoshia vidole, lakini sisi ambao ndio mashekhe wa kata, hasa kwa nafasi yangu pia ya wenyekiti wa idara ya tablighi na dawa, mimi ndio nina nafasi ya kujibu majibu yote ambayo anayosemewa shekhe wa mkoa. Kwa hiyo ndio maana tumetoa maelekezo pia, na dua ile nimeisoma maalum na tumeisoma maalum kwa nasio ya kutania kwamba yoyote ataendelea kufanya hivyo, tunamwambia Mwenyezi Mungu ndio atajua namna ya kumfanya, ili mradi shekhe wetu wa mkoa awe salama na vituo vyote viishe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tulipofikia ni sehemu ambayo wao pia, si kwanza tumewasamehe kila aliyetukana, tumemsamehe kwa sababu ni kwamba alikuwa anafanya haamini kwamba jambo hili litakuwepo, na sasa jambo hili limekuwepo, basi tunamuomba yale matusi yake iwe ni sababu ya yeye sasa kuwa mpya, ili aweze kushirikiana pamoja na sisi na shekhe wa mkoa, ili tuweze kutekeleza hapa palipobaki katika kituo cha afya, ili tuwe na kituo cha afya.
اللهم أوصل ثواب ذلك، اللهم أوصل ثواب ذلك، اللهم أوصل ثواب ذلك، اللهم أوصل ثواب ما قرأناه إلى جميع أموات المسلمين من مغارب الأرض، من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم بفضلك.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.